Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja.
Hello, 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 hello. Hodi. Wow. Nimekusifia.
Pia.
Nimemwambia mtazamaji wa East Africa TV uwanja wa nyumbani pilika pilika kwamba tunakwenda kukutana na mjasiriamali, sio level hizi tena, ila ni level za kati ama kashavuka hata kwenye level ya kati, ni level za juu kabisa, ni mwekezaji.
Yeah. Yeah, God is good. God is good.
Nimekosea Lilian? Wewe sio mjasiriamali mdogo tena jamani, wewe tena ushakuwa mwekezaji.
Kabisa, God is good, God is good. Zunguka ukapata labda kazi moja, unakata miezi hamna kazi, no one knows, hakuna mtu anakujua hicho kipindi.
Oh yeah. Hata mitandao ya kijamii ilikuwepo kweli wakati ule?
Ehe, kwa ilikuwepo, lakini hata mimi mwenyewe ilikuwepo, lakini hata mimi mwenyewe sikuwa na simu nzuri ya kusema kwamba ndo naweka kazi au labda natafuta kazi huko.
Instagram, Facebook. Oh yeah.
Kwanza hata huo ufahamu wa kusema kwamba nitaweka makazi yangu kule nipate kazi nyingi sikuwa nao kinamna hii ambayo ninayo sasa hivi.
Oh yeah.
Nilikuwa kwenye pita pita ya kununua nunua, sasa nimeipata hiyo kazi, niko kwenye changamoto, sielewi naanzia wapi, sijui ninunue nini cha kuanzia kazi. Katika kuhangaika ndo nikakutana na mkaka Mlimani City. Wakati niko Mlimani City ni msafishaji.
Oh yeah.
Katika kumuongea naye nikamwambia mimi na uhitaji na mtu wa kufanya usafi, ni kuna tenda nimeipata ila sina timu. Kwa yule ndo akaniconnect na kijana wangu wa kwanza kabisa. Yule kijana wangu wa kwanza kabisa ndo akanambia kuna tenda tulikuwa mahali, yule mama mkataba wake umeisha, kwa hiyo tupo tu madam, hatuna issue za kufanya.
Wow.
Kwa hiyo tunaweza tukaja timu tukafanya hiyo kazi kweli kweli.
Hivyo wakati mnaanza mlikuwa mnasafisha nyumba gani zaidi?
Wakati tunaanza tulikuwa tunasafisha nyumba za chini sana sana.
Oh.
Yeah.
Sasa hivi?
Japo nakumbuka day one ilikuwa ni gorofa katika kumbukumbu zangu.
Yeah. Oh.
Siku ya kwanza kabisa ilikuwa ni gorofa. After hapo nyumba zilizofuata zilikuwa nyingi za chini. Ila baada ya hapo sasa hivi ni mijengo kwa kwenda mbele.
Mtazamaji wa East Africa TV, uwanja wa nyumbani, si unajua ni story. Yani hapo unapata mchapo wa mtu jinsi alivyotoka mahali amefika na jinsi anavyoshinda changamoto zake. Kwa hiyo hizi story huwa zinasisimua sana na ninaamini zinakujenga. Tumemaliza hii part 1, tumefikia hapo, akapata tenda ya kwanza ambayo ni gorofa.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Lilian, naomba tupiamini. Wewe unayenitazama kwa wakati kwenye uwanja wa nyumbani, naamini kuna changamoto. Lilian, nataka wakati tunazungumzia hizi changamoto tuendelee kupanda au ndo tumefika mwisho hapa?
Not yet. Kuna vijana wengine wako juu.
Oh, good. Thank you. Wow. Hey! Jamani, mambo zenu? Mko poa kabisa? Ah, mbona kinyonge? Mambo zenu? Mko poa kabisa? Kazi kazi. Yes, Lilian. Ah, una vijana wengi, timu kubwa.
Yeah.
Wako wangapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi wako kama 23, 24 kwa hao ambao tu wako hapa site.
Okay. Yes, Lilian, niligusia swala la changamoto.
Yeah. Changamoto kwenye biashara yoyote ipo. Wakati mwingine si unamaanisha kwenye kazi hii.
Oh yeah, kwenye kazi yako mama.
Kuna wakati inatokea bahati mbaya umepasua dirisha.
La mteja.
Unakuta baadhi wanavyosafisha bali kufiksiwa vizuri, wakati wanasafisha likadondoka, mwingine anakulipisha, mwingine anakusamehe. Hiyo ni changamoto namba moja, lakini changamoto namba mbili.
Lakini sasa hiyo si inakuwa liko wazi, ni mjenzi aliyejenga.
Lakini sasa unakuta mteja mwingine sio ndio hivyo anakulipisha.
Sio muelewa. Okay.
Yaani changamoto kiukweli sio nyingi, na kama hivyo unavyoona na kundi la vijana ni changamoto kuwahendo, wanakuja na tabia tofauti tofauti. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Hivi kuna moja ambayo iliwahi kukupasua kichwa ukasema, hey, this is too much. Msami, your husband sasa unamuita. Hii, Msami, this is too much. I think I just wanna fed up.
Kwenye vijana wangu.
Vijana. Pilika pilika, shukran sana kwa niaba ya madam hapa mkurugenzi Lilian. Mimi ni Rita Chwalo.
Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.